How are you guys doing? How are you guys doing? I hope mko fiti. I wanted to tell you guys now I'm back. Nishatoka Uganda, ile shughuli yangu, sasa niko back. Hata nilirudi kaa nimewapostia, nilienda Car Bazaar. Nilifika tu hivi Kenya, msee akanitumia doa akaniambia, "We Nelly, ndio hiyo fare, enda unitafutie Nissan Dayz Highway Star. Nissan Dayz Highway Star pale Car Bazaar." So nikavuka nayo on Sunday I was at Car Bazaar. Niliwarekodia some videos, nisha post moja hapo kwanza, iko very clear, very nice. Ebu muwatch, alafu kuna hizi zingine pia nitawapostia. But meanwhile wacha niwaonyeshe hizi gari, hizi list za kila siku za kawaida. So hapa hivi kuna Range Rover Vogue, gari ya 2013, 4400 cc diesel, fully loaded, accident free, very clean, buy and drive, XUK. Hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 6.99 million. Sikia tu 6.99 million. Yaani hiyo ni kaa tu 7M, eh? Alafu uchukue hiyo gari. Although hizi gari zote mimi hukuambia ni slightly negotiable ama aje. Then hapa, which one is this? Hapa hivi kuna, where is this? Uh-oh, sioni. Hii ni Toyota Fielder. Hapa hivi kuna Toyota Fielder. Hii ni gari ya 2014 hybrid 1500 cc. Mwenyewe anasema umpatie 1.18 million uchukue hiyo gari. 1.18 million uchukue hiyo gari. So guys, hapa kuna gari zenye hizi zishaekwa bei. So ntapita tu, we mwenyewe angalia gari na bei. Hizi mwenyewe amekuwekea bei, sihitaji kusema. Meanwhile, ukiangalianga hiyo bei, let me say something. Guys, hii channel, most people wenye wamedeal na mimi, kila mtu mwenye ashai kuja WhatsApp anajua mi huwa silengi text ya mtu, huwa silengi call ya mtu. Ukiniuliza gari zenye unataka, ukikuja pale uniambie unataka kama hii ni Honda Vezel, uniambie Nelly nataka Honda Vezel, mi hukutumia zenye ziko available zote na kuambia uchague yenye unataka, nikupatie namba za seller, we uende uchukue ununue gari unataka. Very simple process. Na mimi si broker, mi si dealer, sikuambiangi unipe 10,000 commission juu ya kukutafutia hizi gari ama 20,000 z. Mi nakwambianga tu support the channel with anything. So far kumekuwa na over 20 something people wenye wamenunua magari just from namba zenye nimewapea from this channel tangu nianze kupost magari. Over 20 buyers wenye wamenunua magari from this channel. That being said guys, hii channel napatanga support from you guys. Huwa mnatumaka kitu, kuna mwenye anatuma so mbili, kuna mwenye anatuma so tatu. Nyinyi ndio mnanipeanga hiyo moral kununua credo, kulipia wifi, ndio ni post hizi stuff. Nyinyi ndio mnipea hiyo moral. So mi husemanga aje, support the channel. Na I'm so grateful kuna wase hapa usupport channel so mbili, so tatu manze. Na most people wenye usupport hii channel hata si watu ununua magari, ni watu tu wenye wana watch wakingoja siku moja watakuja nunua magari, bado wana save. So now appreciate sana you guys, thank you so much. But nimerealize kitu, na hii kitu nimerealize nikiwa Uganda. Watu wenye wananunua magari through this channel, wenye wananiambia nipatie namba ya seller, maybe mtu anakuja ananiambia kama hii Probox, mtu ananiambia we nipatie, hebu nionyeshe Probox zenye uko nazo, namtumia Probox kama 20. Ananiambia okay, nitumie namba za hizi, namtumia namba kama Probox hizo tano zenye amechagua. Nimerealize watu wenye wananunua magari they are taking advantage of me. Ukiwaambia ni support the channel, wanakuambia sawa Nelly, haina shida, nitakutumia kitu baadaye, and then they go silent. Wanaenda, wengine wanaenda wananunua hizo gari and then they never respond. Hata ukiwaambia buda, uliniambia utanunua kasoda, kuliendaje? Wanakuignore, wanakusnob kabisa. They don't talk back to you. So I've realized that this week alone, nikiwa natoka UG, 10 people did that to me. Kwa hii channel tu wanakuja wanakuambia, hey, Nelly, nimeona hii gari nataka. Unaona kama wacha tuseme kama hii. Unaona hii ni Nissan Dayz, eh? Mtu anakuambia, hey, Nelly, niliona hiyo gari Nissan Dayz ya 2018, hebu nipatie namba ya seller. Unamwambia haina shida, wacha nikutumie namba, lakini si unibaie pia kasoda jo. Anakuambia haina shida, soda na kusort. And then unamtumia hii namba, anakunyamazia. That's what they have been doing.
So watu wananunua magari, nimerealize they are taking advantage of me, which is a very bad thing, because ukiconsider mimi si broker, mi sijakwambia unipee 10,000. Broker wa Kenya, let me tell you, utawapea 20,000, commission yao siku hizi ni 20,000. Ndiye akutafutie gari nne. Gari nne tu, si mingi. Mimi nakutumia option za gari karibu 20, uchague zenye unataka, nikupee namba zao seller, uende ukutane nao ununue gari unataka. Jamani, how hard is it kununua soda kusupport channel? So nimerealize people are taking advantage na nimeona niongelee hiyo kitu hadi saa hii. Meanwhile usione ati na rant, angalia na kuwekea gari, ndio hizo gari zinaendelea. I hope unasoma gari zinanunuliwa, ndio hizo. Huyu seller ameandika already kila kitu. Kaa hii unaona ni Toyota 9L high roof, kila kitu. So mwenyewe jisome na bei nikiongeanga. So watu wananunua magari, nimerealize they are taking advantage bana. Mtu anakuambia we bana, ndakutumia kitu, atumi kitu bana, na ameona ameenda amenunua gari. Imagine hata right now as I've started making this video, I've just spoken to a person. Kuna jamaa amekuja ameniambia nimtumie basi, anataka basi ya UD. Nimemtumia basi mbili, akaniambia kumbe hata hiyo ya kwanza ni yeye alinunua. Imagine basi za 3 point something million. Nimemtumia hii ya pili, nikamwambia haya nibaie soda ama ni support the channel na kutumia namba hii ya pili. The guy is telling me hapana, we ngoja nitawacha ninunue hiyo gari, tutaongea baadaye. So nikaona, nimeangalia nikaona these guys wenye wananunua magari, they are taking advantage of me. So from today, because ukienda kwa broker utamlipa 20K ndiye akutafutie gari. Hata wacha broker, hata hapa YouTube peke yake. Hebu angalia channel zote zenye zinaonyesha magari zinauzwa. Contact those guys uone kama utalipa some form of fee kwanza before akupeleke. Contact them. Hey, we contact any of these guys wenye wako kwa hizi channel, kwa hii YouTube wenye wanauza magari. Just contact them uambie we nikitaka gari fulani unipeleke kutakuwa aje. Usikie lazima utalipa. But mimi hata sikuforcingi. Mimi kuna wase hata washainitumia tu 500 na wanaenda wananunua gari ya 3 million, 4 million. And I don't complain. Mi appreciate naona because hii channel nilifungua kukusaidia kupata gari the easiest way. So I've decided this ku avoid story mingi. Mtu yote mwenye ananunua gari, ukikuja pale mi nitakupea namba as usual, lakini kama hauja support channel sikupei namba. Wewe enda tu kwa mwenye unaona atakupea namba ama akuconnect kwa gari for free, because there is no way unaweza nunua gari ya 4 million na uwezi tuma hata thao penye umeonea hiyo gari. Honestly. Honestly. Are you serious? Eh? 10 people have lied to me bana. Na I keep on unajua mi naaminingi good in people. Naaminingi kila mtu akikwambia kitu ana mean it, because mi nikikwambia kitu I mean it. So I always like believe in good. So mtu anakuambia Aneli, mimi nitakusort manze, I've been watching your channel, hebu nitumie namba ya hii gari, mimi nakutumia namba ya mwenye anauza gari, unaniambia utanitumia soda and then you ignore me. Kwanza wanakubluetick, wanakulenga ni kama wakuoni. So I've realized that. So from today hakuna mtu nitapea namba kama hujanunua soda kusupport channel. It's as easy as that. I think that's just how it is. So I think from today I'm making it official. Ukikuja pale ukitaka gari zozote mimi nitakutumia zenye unataka, lakini before nikutumie namba za seller utakuwa unanunua soda. Sijakuuliza commission ya 20K, sijakwambia utoe 20K, sijakwambia utoe 10K, lakini what will you do? Utanunua soda bana, usupport channel. There is no way hustler huko chini ananitumia so mbili na wewe unataka kununua gari ya 5 million na uwezi support hii channel. Hata watu wana import gari, hebu angalia hata watu wana import gari. Kama mtu ukienda kwa mtu ana import gari, what do you do? First of all, you meet them. Before you meet them, una providingi transportation ya huyo mtu, kenye mtakula, ndio muongee venye gari yako itakuwa imported. So hakuna mtu ununuanga gari hapa kama haja spend pesa before apate hiyo gari. Mi nimekuletea the easiest way na kupostia hapa gari zenye zinauzwa, eh? Look at that. Ndio hii. Eh? Look at that. Axio ndio hiyo. Look at that. Look at that.
Hilux, look at that. Yani magari nakuletea na nakwambia tu nibuyie soda. Kuna msee hata utuma tu 500 na mi na appreciate, namwambia it's okay, na understand maybe saa hiyo ana budget poa, huwezi ambia mtu ati ni ongeza hiyo dozi. Yeah? Kuna mtu hata ananunua gari ya 4 million ananitumia 2K ananiambia kunywa hiyo soda. Mi na appreciate. Lakini unaona mtu kaa huyu amesupport channel. Unaona? Lakini wewe unataka nikupatie number for free. Na hadi wanakuwa entitled. Like there is a person mwenye ametoka kuniuliza UD bus just right now before niongelele. Amekuwa entitled hadi anafanya nikaa na jam ati ai, kwani si nitakubuyia soda baadaye, we nipatie namba ya seller. Yani anakuwa entitled like tulikuwa tumeandikishana mahali nimtafutie magari nimpatie namba za seller for free. Yeah, are you seeing how it's going? So that is it. So hizi gari zimemaliza, wacha niendelee na list, but I think tumeagree hapo. Ukikuja pale kama unataka namba ya seller, naongelea watu wananunua magari, because watu wananunua magari nimerealize ndio wabaya. Kumbe ni mabroker pia. Mabroker in such a way that anataka tu umpatie namba za gari na asikulipe kitu yoyote, like asikubuyie hata soda. Mimi hata sitaki malipo, honestly. How will you buy a vehicle? Jana kuna mwingine pia alikuwa pissed off wakati nilimwambia, hey, watu wamenidanganya sana, we nunua soda nikutumie namba. Akaniambia kama ni hivyo acha ikae. Nikamwambia sawa, haina shida. Na ni some viewers hapa wanakuja wanaangalia gari, wanaamua gari anataka. Huyo jana alikuwa anataka gari gani? Oh, alikuwa anataka Fielder, Toyota NZE na Toyota Carina. Nikamtumia magari karibu 30 achague, akachagua zenye anataka. Nikamwambia sawa, nunua soda, nikutumie namba za hiyo gari. Nilikuwa nishamtumia mbili, nikamwambia okay, nunua soda na kutumia hizo zingine. The guy was like hapana, wacha kwanza ni deal, niende nikishanunua gari ndio nitakusort ka kitu. Nikamwambia mimi sitaki hata unisort ka kitu, mimi nakwambia tu nunua soda, because mi ukishaanza kwenda kununua hizi gari sasa I no longer sitaanza kutafuta tena ati oh ni hiyo soda, hapana. The guy was pissed off, akasema kaa ni hivyo acha ikae. Nikamwambia sawa, it's okay. So I think that that's the way I will be eliminate. I will be dealing with kama huyu jamaa wa Sunday. Huyu jamaa mwenye alinituma Car Bazaar Sunday, alinitumia tu 1200 akaambia Nelly ni aje? Nilikuwa nauliza usharudi? Nikamwambia nisharudi, nishatoka UG. Akaniambia okay, ndio hiyo 1200 hapo. Hiyo ifacilitate please, niende Car Bazaar niangalilie Nissan Dayz. Na nilienda nikamtafutia Nissan Dayz, alikuwa anataka Highway Star, hakuwa anataka the normal Nissan Dayz. Na nikaenda nikamtafutia, nikampigia picha, nikamrekodia video, nikamtumia. Because akutuma, unaona hata akutuma domo, bali tuma 1200, but that was enough nimfanyie job anataka. Na kila mtu mwenye ashai deal na mimi hapa, hata wengi wenye wameteka advantage wanajua mimi namba sijai kupea namba ya uongo, na kupeanga namba ya mwenye ako na gari. Okay, so that being said, ukikuja pale kama unataka namba yote ya gari yenye nimepost hapa, we unibuyie ka soda. Kama huwezi nibuyia soda, please enda utafute broker umpatie 20K akutafutie gari. Simple as that. So wewe ndio utachoose, hey, nibuyie huyu msee soda ya thao ama hata 500 ama niende nilipe 20K ndio msee anitafutie tu gari nne. The choice is yours. It's a free country. Hakuna ku struggle. It's a free country as you can see. We mwenyewe una choose. Wanasemanga aje? Choose your poison. Choose your honey pia. Ama aje? So people, please stop taking advantage. I've been good to everyone, kila mtu, lakini mna take advantage, especially watu wananunua magari. I don't know why. Watu wenye, imagine watu wanakataa kubuy soda ni watu wako na uwezo, ni watu wenye hata akikubuyia soda hata feel anything. Because unajua mtu anataka kununua gari ya 3 million, huwezi niambia akikupea thao mbili atasikia uzito. Let's be honest. Lakini hao ndio watu wanataka kusumbua, wanataka kutake advantage. Wanatumia ile ujanja ya we nitakutumia soda baadaye, and then hiyo baadaye hawataikuongelesha tena na washaenda wamenunua gari. So that won't happen anymore. That being said, wacha tuendelee na hii list nayo nayo. Since nimeongea enough, nimewambia ukweli, now let's continue. Hapa kuna Nissan Tiida hatchback. Hii ni 1500cc two wheel drive. Ni gari ya 470. Hii ni gari ya 470. Hii gari kumbuka ilikuwa discontinued some time back, but inakuwa gari mzuri. Ni one of the best few Nissans zenye unaweza kuwa nazo. Okay?
Hivyo nimetoka kuonyesha ama hii ni ingine? Ah, hii ni Range Rover Sport. Hii ni Range Rover Sports 2008, 4200 cc. Hii gari unaipata na 3.2 million. Mwenyewe anasema umpatie 3.2 million uchukue hiyo gari. Okay? And then kuna hii Mazda Demio, gari ya 2012, 1300 cc. Hii gari unaipata na 590K. 590K guys, unapata hiyo gari. Kumbuka nilikuambia nilikuwa Car Bazaar, nimekupostia video nikikuonyesha magari nikirotate all round. Kwanza iko clear vizuri sana, nilikuwa nimepanguza lens, nimetoa hadi zile lens cover, so ni clear copy. You can watch that video. Na pia hizi kawaida na kupostianga juu hizi ni gari zinatumwa daily. Hapa kuna Nissan X-Trail NT31, gari ya 2011, 2000 cc. Hii gari unaipata na 1.15 million. Na pia at the same time guys, since nimerudi, kumbuka nilikuwa Uganda shughuli, sasa nimerudi niko Kenya kirasmi. Nitaenda pia kwa car yards kama kawa niwaonyeshe videos. Lakini sahii nimesema aje, ukitaka namba yoyote unanunua soda. Kama huwezi nunua soda, please don't bother. We enda utafute broker, mpatie 20K akutafutie gari. Mimi kama unaona kunibaia soda ni ngumu, no problem. Yeah. So buyers manze, mna take advantage bana. Hiyo kitu haijanifurahisha because channel nilifungua kusaidia watu, lakini at least unarudisha mkono. How much is a soda? Kutumia mtu 500 na uende ununue gari ya 4 million, unaona ni ngumu. Then enda ulipe 20K bas. Haya, hapa kuna Nissan Note, gari ya 2007, 1500 cc two wheel drive. Hii gari unaipata na 430K. By the way, sisemi wote, kuna some people who are very nice. Kuna some guys who are very nice. Kuna jamaa hapa bana ashainunua gari. He is in US, one of the best guys, I appreciate him so much. Jamaa alinunua gari na akanitumianga 8K bana. Akaniambia, "Buda, umenisaidia kupata hiyo gari. Thank you so much. Kunywa hiyo soda." He sent me 8K. I was so shocked. I think that's the guy ashainipea domo, but nilishtuka cause I was like, wow, okay, thank you so much man. Ako US, the guy is in US. Alikuwa anabuyia daughter wake gari. And I appreciate him so much. Not to forget later on akaorder pia art ni mchore yeye na familia. Ile that guy bana. So ukiconsider art plus Kenya alikuwa amenipea nearly 14K. So unaona huyo ni mtu alisupport channel fully. Huyo ni jamaa hata niulize sahi gari gani, sahi hata siwezi mwambia nipee soda. Namtumia without thinking because ni mtu mwenye alisupport channel truly. So unaambia mtu akubuyie soda, anakuwa entitled hadi ana jam na anataka we umpatie namba aende anunue gari. Yaani we umfanyie kazi ya free, hawezi kubuyia anything. No, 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 no. Don't do that bwana. Na nimerealize watu wananunua gari ndo wanatake your advantage. So I'm repeating that because hii kitu imehappen for quite some time. But nimerealize nikiwa Uganda over 10 guys wakifuatana walikuwa wananidanganya bana. Nilituma numbers. Kuna mwenye mpaka nilitumia alichagua gari 10. Alikuwa anataka Toyota Premio, nikamtumia. Akachagua gari 10. Nikamtumia 10 different numbers za sellers. Akaniambia niaje na kutumia kesho 2K manze ukunywe soda. That guy alini block. Hebu imagine. Can you imagine that? That guy blocked me. Sasa unaniblokia nini? Nimekutumia namba, unaenda kuchukua gari. Probably out of 10 lazima atapata gari moja hapo yenye atanunua. Let's be honest. Why do you block me? Juu ya 2K na sijakuforce hata unipe. So unaona hiyo ni tabia mbovu sana. Hii ni tabia tuna blame Kasongo huko juu, lakini hata huku chini tuko na tabia mbovu. Ama aje wase? Ji mnaona aje hii maneno? Especially hao wenye wana make promise ati nakutumia do kesho, na kutumia soda kesho. Don't make a promise you don't want to keep. Hiyo ndo shida tuko nayo na Kasongo, na nyinyi pia mtaani mnafanya. So watu wananunua gari, wacheni hiyo mchezo bana. Wase unisupport hii gari, wase unisupport hii channel by then, wase hata wanunui gari. Hustler wa mtaa, msana niambia ni aje niko huku Kajiado. Msee mpaka alinipigia siku moja akaambia ako Turkana amebambikana na channel yangu akanitumia so tatu. Hebu imagine, that's just somebody ananiambia na save save pesa, siku nitakuwa na nitafikisha do nitakutafuta bwana unitafutie gari tununue. Nikamwambia haina shida. So hapa kuna Toyota Land Cruiser J250, gari ya 2024, 15.7 million. And then kuna 15.7 million, then kuna Which one is this? Kuna hii Toyota Fielder WXB, gari ya 2018, 1500 cc, unaipata na 1.77 million. Aha. Hey, WXB ndio hiyo Fielder, 1.77 million. Kuna gari, kuna video zingine pia niko nazo za Car Bazaar. I think tapost moja leo tena, alafu ingine nikupostie kesho. Niko na video mbili za Car Bazaar. Ni venye sasa unajua ukishoot gari moja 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 video, lazima uende uedit uzishikanishe ikuwe video moja full. That is the only limitation, ndio unaona sija kupostia bado. So hiyo editing, it takes time guys, I hope you understand, si ndio? Then hapa kuna Honda CR-V, gari ya 2014, four wheel drive. Hii gari ni 2000 cc, unaipata na 1.88 million. Hapa kuna Toyota Blade. Toyota Blade hii ni gani? Ilikuwa inakalia, hey, Blade 2400 cc, gari ya 2007, extremely clean, half leather interior, buy and drive. Hii gari unaipata na 680K. Hapa kuna Toyota RAV4, gari ya 2004, 2000 cc. Hii gari unaipata na 780K. Ala. Oh, hii ni 680, hii ni 780. Nilikuwa nashangaa kwani zinafuatana. Hapa kuna kadudu Mazda Carol. Mazda Carol nilikwambia tu ni same na Suzuki Alto, ni same vehicle na Mazda Carol. So hii ni ya 2018. Hii kwanza iko na Uber account, inamaanisha ina function kwa Uber, so wewe utaendelea tu. Inauzwa 690K. Nilikwambia Uber ukiweka hii gari na uweke dere utakuwa unapewa 1500 per day ama 9000 per week. Hey, watu wangu cheki tu. Cheki Nissan Note. Niliwaambia Nissan Note e-Power. Hizi za 2020, 2021, 2022 kukuja zina kapo. Hebu cheki hii gari. Can you believe this is a Nissan Note? Ai, Nissan naye hapa wamekill. Hii gari inakaa supu, hata ikai kadudu. Hata ndani you guys, hapa naye walikill. Mnajua venye mi usifu Honda Fit nikisema Honda Fit is the best vehicle kwa hizi gari tududu. Lakini if I'm being honest, hapa naye Nissan wamefanya majambo. Hapa Nissan wame overtake Honda Fit bana. Tuseme tu ukweli, nyi mnaona aje? This vehicle is beautiful. Lazima nitaenda yard moja niwaonyeshe tu Nissan Note e-Power. Hii new shape. Ai, look at this vehicle bana. Does it look like a dudu? Hii inakaa kadudu. Hii gari unaweza isimamisha kando na Toyota Vitz kweli? Hii si imeichapa mbali sana. Hii naye Nissan wamekill. So this is a Nissan Note e-Power 2021 1200 cc. Huyu hata hajaweka bei bana. 5 seater, 32,000 kilometers. Hii gari wamekill mtu wangu. Hebu compare, ndio hii Toyota Vitz. Compare na hii gari. Niambie kama Nissan Note hawajamada kabisa. Hii nayo wamekill. As much as mi usifu Honda Fit, Nissan nayo wamekill. Hii design ni supu. Hata ndani the vehicle looks luxurious. Haikai utu tududu. Unajua tududu tunakuanga basic vehicles, eh? Hazinanga story mingi unless wewe mwenyewe ucustomize baadaye. But this vehicle is wow. Nissan, good work. Toyota Vitz iko hapa, gari ya 2012, 1300 cc. Hii gari unaipata na 680K. Hapa hivi kuna Subaru Outback LL Bean Edition, gari ya 2004, 2500 cc, unaipata na 750K. Hapa hivi kuna Nissan Serena, gari ya 2012, 2000 cc, unaipata na 850K, 7 seater. Hapa kuna Mitsubishi L200, hii ni pickup. Hii ni pickup, unaweza inunua uweke pale for transport, huku unapata kakitu. 2012 unaipata na 1.27 million. Hii ni Nissan Juke nilikuwa nimekuonyesha, let me skip it. Hii ni Toyota Land Cruiser ZX, gari ya 2014, 4600 cc petrol, 7 seater, unaipata na 4.5 million. And then kuna hii Toyota V8 AXG, gari ya 2008, 4600 cc. Hii gari unaipata na 4.25 million. 4.25 million. Hii inamaanisha nini? 4,250,000.
Haya, kuna hii gari iko hapa. Hii gari inakuanga underrated na ni gari poa pia for your first car. Where is the price? Ah, hii ni Mitsubishi Lancer 2011 1500 cc. Hii gari unaipata na 900K na ni manual transmission. Okay. Haya. Hapa kuna Audi. Which Audi is this? Hata hajanasema ni Audi gani. Hii ni Audi 1400 cc. Mwenyewe anasema umpatie 1.4 million uchukue hii gari. Ndio hii bado 1.4 M uchukue hiyo gari. Then kuna hii Toyota Fielder, gari ya 2010 1500 cc. Hii gari unaipata na 860K peke yake. 860K, mwenyewe anasema uchukue hiyo gari. Okay. Hapa kuna Toyota Fielder ingine WXB. Hii nilikuwa nimekuonyesha ya 2018 hybrid 1500 cc, unaipata na 1.75 million. 1.75 million. Then kuna Toyota Prado Box. Prado Box ni gani? Hizi ni Toyota za kitambo. Iko mpaka na betri mbili hapa na hapa next to each other. So hii ni Toyota Prado Box manual diesel. 1KZ engine turbo, four wheel drive optional, working sunroof, Asian owner. So hii imekuwa owned by an Asian. Iko Nakuru Gilgil na hii gari unaipata 1.1 million unaichukua. Then kuna Toyota Hilux double cab hapa hivi. Diesel manual 2KD engine, two wheel drive, unaipata na 1.25 million. Kumbuka Toyota Hilux, personally hii na Isuzu D-Max naweza rate hizo mbili like the best pickups, zinakuanga fiti sana. Okay, tukitoka hapo kuna Mazda CX-5. Kuna Mazda CX-5 hapa hivi ya 2013 2200 cc diesel. Hii gari unaipata na 1.47 million. Then kuna hii Toyota Passo ya 2017. Hii inalipwa mdogo mdogo, anasema deposit 120K, available in Gilgil. So kama unataka kujua more, contact me nikupatie namba ya huyo seller after umenunua soda of course, ndio akuexplainie hiyo financing yake inawakaje. Anasema nikaa ukimpea 120K una nini. Then hapa kuna Subaru Forester SG5 2007, gari 2000 cc unaipata na 800K. Mi ndio nimerudi Kenya guys, nakula ka ugali na enjoy. Nilikuwa nimemiss ugali. Uganda ugali jo wanaita posho, hauipati kiurahisi. But I'm here guys, so content ziendelee. Content ziendelee ama aje? Mnajuanga siwezi waangusha. Ai. Hizi gari zinanichanganya. Haya. Ai. Just a minute guys. Oh, hapa kuna Toyota L Touring 5A engine 1500 cc. Hii gari unaipata na 220K. So hii ni gari ya mkulima mdogo, 220K unapata hii gari. Then kuna hii Toyota RN. Toyota RN. Kwani Toyota inakuwa na magari ngapi? Toyota RN tena ni gani? Hii ni Toyota RN 55. Toyota RN 55. Hii gari pia ni bei ya mkulima mdogo, naona ni pickup. Hii unaweza nunua uweke pale ushago ikubebee mahindi ikienda sokoni na nini nini. 380K 3L engine iko Ruiru. Hii gari iko Ruiru inauzwa 380K. Then hapa kuna Nissan Wingroad 1500 cc two wheel drive unaipata na 330K. Hizi ni zile Nissan Wingroad original, the first ones, yani first generation. Hapa kuna clean Nissan Tiida hatchback, first painting, accident free. Huyu jamaa ameandika ilikuwa imepalala na jua. I think anamaanisha ilikuwa imeparara.
Ilikuwa imepalala na jua. 1500 cc, two wheel drive, first owner, gari ni yangu, tires new, engine and gear perfect. 470. Huyu ameniandikia nijue gari ni yake au deal na broker. So hii gari unauziwa 470. Huyu naye ni mtu amenitumia asubuhi ati, "Hey, are you interested to showcase my electric tuk-tuk?" So nitafikiria kama mtakuwa interested, hebu niambieni niende niwaangalilie hizi tuktuk. Alikuwa ananiambia, I think niende warehouse yake nimrekodie, nimpostie. Ni mchinku mchinku anaitwa Shingcheng Chong Chong something something. Aya, hapa kuna baba mama watoto, yani BMW X3 ni gari ya 2008, 2000 cc. Hii gari unaipata na 1 million flat, iko Kitisuru. Hapa hivi kuna gari ya biashara Isuzu NPR. Hii ni gari ya 2018, 4300 cc diesel engine, manual. Hii gari unaipata na 2.75 million. Then kuna hii Mercedes-Benz 200, gari ya 2009, original paint, 1800 cc engine, automatic gear, new tires. Hii gari unaipata na 1.38 million. Hapa hivi kuna Mazda Demio kadudu 2015, 1300 cc. Hii gari mwenyewe anasema upatie 930K uchukue. Hapa kuna Volkswagen Golf. Hii inakaa gold in gold, eh? It's gold in color. So 1190 cc, accident free, original paint, low mileage of 64,000 kilometers, buy and drive, unaipata na 1.6 million. Hapa kuna NV200 super clean 1500 cc, mwenyewe anasema umpatie 700K uchukue hiyo gari. Hapa hivi kuna Ford Ranger. Hii ni pickup lakini iko na kile kinyumba pale nyuma. Single cab, four wheel drive, gari ya 2015 unaipata na 2 point, oh, sorry. Ni 2200 cc diesel manual na unaipata na 1.75 million. Hapa kuna Toyota Axio ya 2015 1500 cc iko Ruiru, unaipata na 1 million flat. Hapa kuna, which vehicle is this? Wameandika tu 950K, hajasema story ingine. 950K. This is a Toyota RAV4 I think, eh? Haya, hapa kuna Toyota Land Cruiser Prado. Kumbukeni mimi kwa fan wa Prado mbaya. Hii ni J150, gari ya 2014 XUN 4000 cc, unaipata na 3.75 million. Hapa hivi kuna Toyota Land Cruiser Prado J150 ingine Asian Owner 2011, 2700 cc, unaipata na 3.05 million na iko industrial area. Hapa kuna Toyota Prado ingine J150, zimefuatana ma J150 ya 2010 2700 cc. Hii gari unaipata na ni 7 seater, unaipata na 2.9 million. Hapa kuna kadudu ka 2018, hii yenye nimekuambia unaweka kwa Uber. Hii ni Mazda Carol, lakini nimekuambia hii ni Suzuki Alto pia. Ni exactly same vehicle but zimekuwa rebadged. Na nilikuambia uingie pale TikTok uangalie, kuna kijana anajiita Kijana ya Alto. Ingia tu TikTok na usearch Kijana ya Alto. Utamuona amenunua gari kama haka lakini ka blue. Alinunua kakiwa kako huko kwa yard kameishaisha, yani kamekaa kuzeeka zeeka. Ameka customize, hey, amekaekea screen ndani, amekaongeza maxenon lights za blue, amekaekea nini, na ako huko Trans Nzoia huko. So ana enjoyingi bana, ako na gari. So aka kagari unaweza nunua kaa we ni hustler, eh? Tuseme uko pale affordable housing, unanunua aka kagari, si uko na gari na uko kwa affordable housing ya Kasongo bed sitter. Kwa hizo affordable housing kuna mtu mnajua mwenye ashaingia? Imagine hakuna mtu najua mwenye ako affordable housing yoyote, ama zinapewangwa aje? Is there like a criteria they choose, like who goes, who doesn't? Hakuna mtu najua mwenye ameenda affordable housing hata akanialika, "Bro, kuja uone kwangu." Nazionanga tu hizo nyumba but sijui anyone mwenye ashaingia mwenye yani najua. So I guess kuna criteria, maybe mabeshte wangu wa follow. So hii unaipata na 690K. Hii Mazda Carol. Hii ni gari mzuri, haikunywi mafuta. Unaweza nunua hii gari kama uko Nairobi na unataka tu gari ya movement from point A to point B without stress ya mafuta nini. Always look for a good 650 cc kama aka. Eh?
We usijali venye watu watasema ni kadogo. Ni kadogo, na ukiitisha Uber chap chap utu ndio tunakuja na unapanda. Saa hiyo hatukwangi tudogo, si ndio? Acha mchezo bwana. Nunua gari. Hii gari unaweka hata mafuta ya so mbili, unaenda penye unaenda. There is no time hii gari itakuhangia ati juu ya mafuta. That's the beauty of it. Unaweza weka mafuta hata ya 150 na unaenda penye unaenda na unafika bana. That's the beauty of this. Akajatengenezwa for long distance, lakini at least utakuwa uko na gari. Mtu akikwambia we ni aje, si ufike hapa City Cabanas haraka haraka deal fulani, unafika haraka juu uko na gari yako at the end of the day. So hii naongelea mahustler, hii siongelei watu washa make it. Kama we ni hustler uko pale na uko na ka saving, think about it. Hii ni gari itakusaidia sana. Na hiyo mafuta unatumia, because wacha tuseme kama unakaa, tuseme unakaa Ruai na unaenda City Cabanas, utalipa do ngapi? Si utalipa kitu so. Na hii gari ukiwa nayo na uweke hiyo mafuta ya so, itakupeleka hadi City Cabanas. Na kumbuka hii gari unaweza beba watu watano. That's the beauty of it. So hii gari ukipiga hesabu ya fare unatumia na uko na hii gari, utatumia tu same mafuta hiyo fare na utakuwa uko tu sorted. That's the beauty of this 2650cc. Na utu tu gari tuna you guys, lakini naona siku hizi watu washachanuka. Nishaona tu Gen Z tumenunua utu tu gari hatucheki. So hii unaipata na 690 peke yake, na nishakwambia hizi prices una negotiate. Unajua hata nikiwapea hizi namba, nikiwaambia nawapea namba za seller, unaenda una negotiate because hawa sellers hawanijui. Niambie wewe, waambie nikikupea namba usiende umwambie we nimeona hiyo Mazda Carol unauza 690, we mwambie tu we hii gari uko nayo, atakwambia yeah naiuza 690, alafu mwanze kunegotiate. You get? Wengine hata usiwaambie umetumwa na Nelly, hawanijui. Hawa wenye nakupostianga hizi gari hawanijui guys. Ukienda hapo nimetumwa na Nelly, they be like who is Nelly? Like hawa wanatakanga gari ziuzwe. So wanatumanga, akiuza gari kama hii anatumia kila mtu mwenye anaweza post amletee customer. Yeye anataka customer atanunua gari, yeye hataki kujua ni nani amepost. So unaenda una bargain. Sasa hii ukibargain unaona anauza 690, ukibargain hata uchukue na 600 mtu wangu, uko sawa. Alafu uweke dere akuwa anakupea 1500 per day. Na hii gari uko guaranteed as long as ume maintain, at least itakuendea for at least 4 years. So calculate 1500 per day for 4 years. Calculate mwenyewe 1500 every day for 4 years. Although inafaa uexclude Sundays, eh? So unatoa Sundays. Sundays ngapi ziko kwa mwaka? Toa hizo Sundays. And then hizo siku zinabaki times 1500 every day. Because of course uta maintain hii gari. So unaona hapo uko sorted at least 4 years. So na nimeona watu wameenda hata gari iko Uber imekaa, ameenda hata 6 years na bado inaendelea. So unaona ukienda hadi 6 years, unaona umerudisha profit, umeendelea, iko sawa nani, iko sawa. So cheza kiwewe. Hapa kuna Toyota Land Cruiser Prado 2700cc, 5 leather seats, fully loaded, unaipata na 5.9 million. Hapa hivi kuna Toyota H7L, gari ya biashara. Hii gari iko Kasarani, 1KD engine inatoka 1.3 million. Hii nishakwambia unaweka dere, this one will give you a little bit more than hiyo Uber. Hiyo Uber nimekuambia 1500 per day, hii itakupea more than that because hii unanunua 14 seater, unaweka 14 seater viti, sijui kama iko na viti ndani, sijaona ndani but I'm assuming iko na viti. It looks like unaanza kubeba hii, unapata kitu. Hii 7L niko sure utapata chini ya 4K per day. Niko sure of that. So it just depends utaipeleka route gani, itakuwa inaenda wapi na wapi, but at least 7L ukiwa nayo uko guaranteed you won't be getting less than 4K per day. So calculate that. And then kuna hii Honda CR-V ya 2013 2000cc, mileage yake ni 158,000. Hii gari unaipata na 1.92 million. Kuna hii Toyota Axio Hybrid, gari ya 2017 1500cc, mileage yake ni 177,224 kilometers. Hii gari unaipata na 1.6 million.
Kuna hii Toyota Land Cruiser double cabin 2025 2800 cc diesel manual gear. Mwenyewe anasema umpatie 13.5 million uchukue hiyo gari. Kuna hii Nissan NV200 ya 2018, 1600 cc, mwenyewe anasema umpatie 1.5 million uchukue hiyo gari. Kuna hii Toyota Passo ya 2014 1000 cc, mwenyewe anasema umpatie 690K uchukue hiyo gari. Kuna hii Mazda Axela ya 2009 1500 cc, mwenyewe anasema umpatie 750K uchukue hiyo gari. Kuna Volkswagen Tiguan, gari ya 2009 2000 cc, hii gari unaipata na 1 million flat. Kuna hii Mercedes C180, gari ya 2008, leather seats, 700K peke yake uchukue hiyo gari. Kuna hii 1.6 million, huyu ameandika tu 1.6 million, unapata hii gari. Aha. 1.6 M unapata hiyo gari. Hapa hivi kuna Toyota NZE ama NZE. Toyota NZE ama NZE. Hii ni locally manufactured gari ya 2005 1800 cc. Kumbuka hii inakuanga poa sana for your first car. Ndio hii bado gari mzuri for your first car, hainanga story mingi. Unaipata na 540K. 540K. Kuna Honda Fit, Honda Fit hapa hivi. Mr. Ngoroi ndio hiyo gari. Hey, kwanza hii iko kwa hesabu ya Mr. Ngoroi. Kuna msee support channel hapa sana anaitwa Mr. Ngoroi. Hata tushaipatana naye, ashainipigia tukameet tao. Nishaonyesha hizo video zote. Watu wamefollow hii channel wanamjua. He's a guy from Malindi. Anatoka hiyo side za Central but ako Malindi, anakuanga nini mpandaji wa mananasi. Ashainiletea hadi mananasi. You guys, you know him. Huyo ni supporter mkubwa wa hii channel. Anatumanga so mbili, so tatu. So anatakanga Honda Fit, anasavingi anunue Honda Fit. Nilimwambia akiwa ready nitamtafutia proper because he has supported this channel for such last year karibu yote, this year na huyo ni supporter mkuu. Hata nisipopost video enda na kwanga wa kwanza kuniuliza, "Buda, uko sawa?" Hata wakati mafuriko zilikuwa Nairobi, watu wakibebwa nipigia, We na familia mkoaje?" Yeah, ako poa huyo jamaa bana. He's the only person. Huyo ndo the only person kwa hii channel ashaiongea hadi na my wife. Nishampea my wife akamsalimia because he calls, ana follow up, anataka kujua huyo ni supporter wa hii channel Mr. Ngoroi. So ye utaka Honda Fit, ana save anunue Honda Fit na budget yake inakuanga hii sasa 450K. Hii inauzwa 450K, 1300 cc. Wacha hata nitamtumia aone. Wamesema huyu jamaa ameandika quick sell Honda Fit 1300 cc accident free, location Kikuyu 450. Sasa unaona mtu kama Mr. Ngoroi huyo siwezi muuliza hata ati nibuyie soda. Huyo gari yoyote ikipatikana yenye iko price range yake namtumia because huyo ni mtu amesupport hii channel again and again and again. Soda amezinunua more than enough times. More than enough times bana. Ah, that guy is amazing man. Huyo jamaa ameokolea sana. Kuna hadi ile time nilipata January, wakati nilipata mtoi, nikapost hapa nimepata mtoi hapa, nikiwaambia nimepata mtoi wa pili nini nini, nikiwaonyesha zile gari. Kidogo ashanicall ameniambia, "We ndio hiyo thao, nunulia bibi supu akunywe, unajua amezaa anahitaji nguvu." That guy bana, huyo ni supporter na nusu. Alafu unapata kuna mwingine anataka kununua gari, anataka nimpatie namba ya seller, hawezi nunua hata soda bana. Yaani nimpatie gari aende anunue gari ya 4 billion, lakini hawezi nibuyia soda. Kwanza ana jam akisikia inafaa buy soda. So hii ni Honda Fit 1300 cc unaipata na 450K. So huyu jamaa amesema ako Kikuyu, anauza hii gari 450K na anasema beba commission. So hiyo inakuanga for dealers na brokers. So kama amekuambia beba commission anamaanisha nini? Yeye anataka 450. Hii gari mwenyewe anataka 450, lakini amekwambia wewe weka commission yako. So kama wewe ni broker tu, assume mimi ningekuwa broker, ningewaambia hapa hii gari ni 500K ama ni 550K. Ndio we wakati utaenda ununue hii gari, mi nikule hiyo 100K ya juu ama hiyo 50K ya juu. Hivyo ndio broker hufanya kazi.
Lakini mi si broker, mi nakuonyeshanga gari bei yenye nimeandikiwa. I never add even a shilling. That's why ukiniulizanga namba ya seller, mi nakupeanga muongee na seller huko, mi sikuangi huko. Because there is nothing I'm benefiting. Hakuna do niliongeza hapo. Unajua mtu mwingine hatataka kupea namba ya seller. What broker does, wacha niwaambie venye broker work. Broker anakuanga aje? Mimi sasa hii gari sinauzwa 450K. Mi nitapost hapa niseme hii gari ni 500K. Alafu wewe ukiniuliza, okay, hiyo gari naweza iview aje Nelly, niko interested. Mimi sasa na contact mwenye gari namwambia, we, hiyo gari nitaiview aje, nimepata customer. Mwenye gari ananiambia place fulani fulani. Sasa mi ndio naongea on behalf. Alafu hata meeting nini mi ndio nitapanga sasa, nitaambia mwenye gari okay, na huyu mtu ndakuletea siku fulani fulani fulani. Alafu sasa wewe siku yenye unakuwa ready unaniambia Nelly twende. Nakupeleka, nikishafika huko sasa mi najipea shughuli, lakini nishaambia mwenye gari, we hii gari nilisema ni 550. So we ongea na yeye, kama atanunua maybe na hata 520, na we si unataka 450, we utoe 450 yako, hiyo pesa ya juu yote ni yangu. Hivyo ndo broker wanafanya kazi. Lakini mimi juu si broker, mimi ukiniuliza namba ya seller, mimi nakupeanga namba ya seller na si yuko huko, hata siku mtakutana sijui, hata siku mtauziana gari sijui. Because mimi si broker. But wengi wenyu mmenipigia simu mkaniambia nianze kufikiria kukuwa broker, cause hii kazi nafanya na sipati kitu, ningekuwa napata ka kitu pia. Unajua inaweza kuwa like my part time job bana, ni unajua tu hii economy ya kasongo. So maybe in future nitakuwa broker, but hata mimi nikiwa broker sitakuwa mlafi. Ama broker wanakuanga walafi. Kuna broker anauza gari anapata hata 300K bana. Imagine. Na gari si yake, ameshikanisha tu buyer na seller. Alafu mimi nakuishikanisha wengine hapa hawataki kunibai hata soda bana. Kwanza wanajam. Hawa buyers waache ukora bana. Itabidi sasa tupelekane nao. Hakuna kupea mtu namba kama anunui soda. Kama hataki, enda tafuta broker. Huko ndio utawezana nao. Kwanza bro, alafu broker wanaongeanga vibaya you guys. Wa. Unajua hii channel ilianza juu I dealt with brokers nikitafuta gari. Nikaona hao watu hapa. Mtu anakuongesha vibaya, anakuambia kuna mwingine aliniambia mimi utanifanyisha kazi ya ujinga bana. Wewe lipa 10K ama enda utafute gari penye utatafuta bana. Mi niache shughuli zangu nikutafutie gari, we ni nani? Lipa 10K kwa watu wengine. Mtu anakuambia hivyo na sasa hiyo unajua hajakupea gari bado. Umpe 10K ndiye aende atafute gari na ujui hata hizo gari ni mzuri nini. Sasa hapo ndio niliangalia nikasema hapana, let me start a channel nikuwe na collect magari zinauzwa na postia watu manze wapate in the easiest possible way. Hii mambo ya mtu kustruggle manze anafosiwa kupeana 10K, hapana. But then unaona hata after kufanya hivyo bado kuna wenye wanataka kunisumbua. Mtu hataki kukubaia soda, imagine. Like honestly, logically, how do you unatakaje kununua gari ya 4 million? There's a person manze hapa alitaka gari ya 4 million, imagine. Na akaniambia na kutumia soda, alininyamazia. Kwanza huyo naye ananinyamazianga tu, anijibu kabisa. Anajua mimi sasa huwa si call. Mi juu most people uni contact through WhatsApp. Mimi hukuuliza tu WhatsApp, buda ile soda ni aje? Ukishaninyamazia sinajua, huyo alinienjoy hivyo. But now I've changed, now I've changed. Now sasa before nikupatie namba ya seller, unanunua soda. Kama utaki, enda tafuta broker mpatie 20K. Maybe huyo ndio utawezana. Kama mimi soda ya 2K huwezi ni unataka gari ya 4 million, lakini mi huwezi nipea 2K, lakini unaona unaweza enda maybe upe broker 20K, you do that, ama 10K. Broker siku hizi walichange. Last year walikuwa wanaitishanga 10K kukutafutia gari. Unajua broker usually wanakutafutianga gari kama 4 maximum. Haya, hapa kuna Probox. By the way, Probox, nimerecord video za Probox guys, za Car Bazaar. Wacha ni post hiyo video next. Hizi Probox ya 2012 670K 1500cc. Kuna video nimerecord ya maprobox, nitapost pia. I think nitapost after hii. Haya, hapa kuna Subaru Impreza GP7 2016 2000cc, gari unaipata na 1.2 million. Hapa kuna du, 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 du. Hii ni Fielder. Hapa kuna Toyota Fielder 2004 1800cc VVTi automatic, hii gari unaipata na 600K.
600K unapata hiyo gari. Ndio hii bado hiyo gari yenye nimetoka kuambia 450K. Mr. Ngoroi jo, ndio hiyo Honda Fit ya 450 bana. Nilikwambia hii inakuanga na boot space mzuri. So guys, haya ndio hii, ndio hiyo Honda Fit guys, 450 peke yake. Honda Fit 450 only. Haya, guys, naenda kumaliza sasa, nimechoka, nimeongea. Sikia nimechoka. Alafu inafaa ni edit hizo video, nataka kuedit ni wapostie zile za Car Bazaar because Car Bazaar unajua ni record on Sunday, nikikalisha hizo video sana zitakuwa kinda useless. Inafaa ni kupostie like as soon as possible ndio uone because zilikuwa on Sunday. So in Mercedes-Benz C220 CDI, gari ya 2016 AMG line, diesel 2200 cc, Asian owner, 49,000 kilometers genuine mileage. Hii gari unaipata na 3.25 million. 3.25 million. And then kuna hii Fielder 1500 cc, unaipata na 950K na 950K. 950K. Aya, kuna hapa Suzuki Solio. Kale ka Suzuki Solio kanaendeshwa na mdema hapa, kona makucha de. Kako na mdema hapa, kona makucha makucha. Kanauzwa 370K. Aka kadudu kanauzwa 370K. 370K unapata aka kagari. Yeah, ndio hii one of the vehicle yenye nilikuwa nakuambia guy. Sasa huyu ndio alikuwa anauliza hii. Imagine mtu anataka gari kama hii na hawezi kubaia soda. Ana jam kwanza. Jamaa ana jam anasema I want, I miss you, ati mimi nitakutumia kitu baadaye. Wacha kwanza ninunue gari. That's what he's telling me. Then I'm like, no, we nunua tu gari because watu wamenienjoy for the past 1 week. Ati kaa ni hivyo wacha ikae. Nikamwambia sawa, wacha ikae. Be blessed, bye. Hakuna haja ya kusumbuana mse. Kama huwezi nunua, unataka hii gari inatoka 3 point sijui 9 something. Wewe unataka kununua gari ya 3.9 million. Unataka mtu akupatie namba ya mwenye anauza hiyo gari. Yaani amekuletea, mimi nimekuletea YouTube kwa mkono yako. Nimekuletea gari kwa mkono yako. Nakwambia okay, before uende ununue hii gari, nibaie kasoda na kutumia namba saa hii. Jamaa unakataa bana. Unaniambia tuende ununue hii gari, ukishanunua ndio utakuja nibaia soda. Does that make sense? After watu over 10 people wameshanidanganya. As in nishajua hiyo ni same script. That's why siiamini anymore. So it is what it is. Then kuna hii Toyota Probox 2016 1500 cc unaipata na 860K. So guys, I think naenda kumalizia hapa. I'm kinda tired. Nissan X-Trail hii nimekuonyesha 1.09. Kuna hii Isuzu FRR, lori mmoja wa madumu, mambo serious. Gari ya 2015 2 million. Kuna hii Mazda CX-5 diesel, gari ya 2013 1.19 million. Kuna hii Subaru Levorg, hii nilikuwa nimekuonyesha 1.59. So I think tumalizie hapo. Kuna hii Subaru Impreza GP7 2016 2000 cc unaipata na 1.19 million. Hey, kuna shamba hapa hivi 1 acre Tiakunu, just 300 meters off the Goto. Hey, Mutarakwa Road. Serviced with water and electricity connection, highly developed environment, ideal for subdivision, 12 million. Hiyo shamba umesikia. Na watu wametumia tu shamba hapa. Kuna hii 5 bedroom mansion in Kerwa nestled within a quarter acre, 100 by 100 feet plot with an all-round concrete perimeter wall mounted with a barbed electric fence, executive design and finish. 100 meters off tarmac and just 35 meter drive to and from Westlands and Nairobi CBD. Hii inauzwa 16 million. We. Alafu mwisho kabisa ni shamba, I think tuko mwisho. Ni shamba ya mwisho hapa.
50 by 100 plot at Kamangu near Damacrest School, 300 meters off tarmac in a controlled gated community concept, ideal for building a home, just 30 minutes to and from Westlands. Freehold title deed, 2.7 million. Hii unauziwa 2.7 million. So guys, wacha nimalizie hapa. Hii ilikuwa nini? Oh, hii ilikuwa video nilirecord watu wakidance, watu wa AFC Leopard jana on Sunday nilipita wakiwa Kencom. Hapa ilikuwa Kencom wana dance. AFC Leopard sijui ilikuwa imeshinda Tusker. So Waluya walikuwa wamebambika hapo. Nikarekodi hii hebu ona. Moyo kwa Kenya. Moyo kwa Kenya. Unajua ni Waluya, AFC ni Waluya kama mimi. Wanasema moyo kwa Kenya, yani roho inataka. So that being said guys, see you on the next one. Kumbuka my number is 0729532980. 0729532980. Magari natumiwanga daily over 4,000 vehicles every day. So ukitaka gari yote kuja pale WhatsApp niambie gari unataka, nitakutumia the available units. Nikisha kutumia the available units, before nikutumia namba ya seller utanunua soda. That one nimedecide hivyo kuanzia leo. Hakuna sasa ya ile optional. Juu naona hii optional watu wanatake advantage. Sasa unanibuyia soda. Kama utaki, it's okay, I fully understand. Weenda utafute gari na njia yako yenye utataka. Juu kila mtu mwenye anauza gari huku YouTube ye ulipwa, apart from me. Mimi tu ndio sina hizo swag za oh, usinilipe nini nini. Mimi nakwambia tu nibuyie soda. Lakini kila mtu anauza gari hapa YouTube ye ulipwa. But nimeona hii uzuri nafanyia watu ni kama hao watu wananunua magari hawaoni. So usiponibuyia soda please, kama unaona ni ngumu kunibuyia soda, hata there is no need kuulizia hiyo gari from me. Wewe enda udeal na wengine, maybe hao utawabuyia. That being said, see you on the next one. Barikiwa hadi mshangae. Mafans kama kawa nawapenda. Tuonane on the next one. Wacha niwaeditie hiyo video ingine ya Car Bazaar niwapostie pia. See you on the next one. Bye bye.